Pia nimetembelea kituo cha afya Mkondogwa, na kilichonivutia niende kutembelea hicho kituo cha afya ni baada ya kuwa nimeongea na mkurugenzi akaniambia kituo cha afya kimejengwa kwa fedha za mapato ya ndani kwa zaidi ya shilingi milioni 500 na. Kwa hiyo niwapongeze tena halmashauri ya Temeke, halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa kuwekeza fedha zaidi ya milioni 500 ambapo mmejenga kituo kizuri kabisa cha kisasa pale, na tayari mmeniambia kwamba mmefanya manunuzi ya vifaa na vifaa tiba kutoka MSD na kile kituo kitaanza kutoa huduma kwenye mwezi wa 12. Hongereni sana.
Asante sana.
Nimeona OPD, jengo la OPD limekamilika, maternity imekamilika, na nimeona nyumba ya daktari imekamilika na theater iko kwenye hatua kama za 98%. Kwa hiyo kwa pale katika kata ya Chamazi, shule ya msingi Mkondogwa na kituo cha afya Mkondogwa, nimeona mmefanya kazi nzuri. Jitahidini kukamilisha kuweka mradi wa kuweka maji pale ili huduma zianze kufanya kazi. Baada ya pale tumeenda kutembelea shule ya sekondari nzuri kabisa ya kisasa ya gorofa, sekondari ya Dovya. Niwapongeze, nayo ni shule ambayo nimeona ni gorofa pale, na kwamba sehemu kubwa ya fedha mnazotumia pale, serikali ipeleka fedha zaidi ya milioni kama 600, lakini nimeona mna mradi wa bilioni 2 na kitu, lakini pia sehemu kubwa hizo fedha ni mapato ya ndani. Mkurugenzi hongera, na nimeona inaenda vizuri. Ule mradi nao nimeona kwamba unakwenda kukamilika, wameniambia mwakani mtakuwa mmekamilisha ule mradi, lakini tayari wanafunzi wanaendelea kutumia pale.
Napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu kwa kufika kufanya ziara kwenye maeneo ambayo ameyataja. Ni kweli ameona thamani ya fedha, lakini pia muda na kasi ya utekelezaji wa miradi hiyo. Kumbuke sisi kama manispaa, moja ya kipimo chetu kikubwa katika utendaji wetu ni utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kuna fedha nyingi ambazo zinatoka serikali kuu, lakini kuna fedha ambazo tunatenga kwa mapato ya ndani. Nadhani Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu amepita kwenye kituo chetu cha afya cha Mkondogwa, shilingi zaidi ya milioni 500, kituo hicho kimeshakamilika. Na kwa sasa tunaendelea na project hii kubwa shilingi bilioni 10 na milioni 800 ambayo ameisema kwamba kwa kiasi kikubwa serikali imeshatoa, lakini sisi kama halmashauri na sisi kupitia kwenye bajeti yetu tumetenga kiasi cha fedha ambacho tunaamini ndani ya mwaka mmoja na nusu kwa maelekezo ya serikali, lakini kwa kutimiza wajibu wetu tutakwenda kukamilisha. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, ni washukuru timu yake yote, makatibu wakuu lakini manaibu katibu wakuu kwa namna ambavyo wanatusimamia, lakini ambavyo wanatuongoza na kutukagua wakati wote. Wanatukagua kwa kutupa taarifa, lakini wanatukagua kwa kushtukiza kama hivi alivyofanya.
Azam TV, burudani kwa wote.